Mashauriano ya kina yanatarajiwa kuwa mkakati muhimu katika Wizara ya Afya iwapo uteuzi wa Daktari Barasa utapitishwa. Ajenda yake ni pamoja na kuhamisha bima ya kitaifa ya afya NHIF hadi mamlaka ya afya ya jamii, kuweka ununuzi wa bidhaa za matibabu na huduma za afya katika mfumo wa dijitali, utengenezaji na ununuzi wa dawa ndani ya nchi, kuhakikisha hospitali zina vifaa vinavyofaa na hatimaye kuhakikisha huduma bora ya afya kwa gharama nafuu imetimia.
With the shift from NHIF to SHIF, the effectiveness of the transition is being debated by Kenyans. So what are the primary gaps and challenges that you perceive in the implementation, and what should you do to address them?
Without the community owning it, implementation will be difficult. And so we need to strengthen communication, receive feedback, and analyze.
Daktari Barasa ameelezea wasiwasi wake kuhusu ufadhili finyu wa mamlaka ya afya ya jamii katika bajeti ya mwaka huu. Hazina ya huduma ya afya ya msingi ilipokea shilingi bilioni 4.1 pekee na hazina ya dharura, magonjwa sugu na hatari ilipokea shilingi bilioni 2. Zote ni chini ya mahitaji ya Wizara ya Afya ya shilingi bilioni 50 na 49 mtawalia.
Kenya's health financing is inadequate, incomplete and inconsistent, and poses a challenge to the establishment of a universal health coverage.
If we don't have enough financing for the SHI, then the implementation will not be seamless.
Why not revitalize the NHIF in terms of digitalization, prudent utilization of resources, instead of transiting, which means you could also transit corruption?
Wanawake wajawazito kulazimika kulipia huduma ya kujifungua ni tatizo kubwa nchini Kenya kutokana na kusitishwa kwa mpango wa Linda Mama ambao hapo awali ulitoa huduma za bure za kujifungua. Suala hili limechangiwa mno na punguzo kubwa la bajeti iliyotengwa kwa ajili ya huduma za uzazi bila malipo ambayo imepunguzwa kutoka shilingi bilioni 4.1 mwaka 2023/24 hadi bilioni 2 mwaka 2024/25.
I am a beneficiary of Linda Mama, and my daughter is a beneficiary of Linda Mama. And so I'm an advocate of it. And I will ensure that it's incorporated if SHIF is rolled out.
Daktari Barasa kama mtangulizi wake anasisitiza haja ya uwekezaji ili kuwafikia gharama nafuu ya dawa.
We need to allocate budgets to support this, and then we can have pooled procurement of vaccines and see on their effectiveness and their efficiency and the costs implication.
Akiwa na takriban miaka 18 ya tajriba ya afya ya umma, Daktari Barasa ana matumaini kuwa ushirikiano na mkurugenzi mkuu wa afya, makatibu wakuu na makundi mengi ya kiufundi utaendeleza programu zinazosubiri na kusukuma mfumo wa afya kuelekea UHC. Ben Kerera, K24, Nairobi.